Tafute nafasi. Roho itaniuma sana sana tena, kwa nini sijapiga? Yaani kwa nini yule hajateseka yani? Yaani hiyo lazima.
Ilikuwa rahisi kupata namba ulivyokwenda pale Namungo? Ulivyofika JKT pengine changamoto ilikuwaje?
Changamoto ilikuwepo kwa sababu nimekuta wachezaji wengi, umeona, na wachezaji ambao wamecheza ligi kuu kwa muda mrefu, na utakuta mtu ambaye unacheza naye namba moja ni nani, ni brother wako na nani, na akacheza ligi kuu, kacheza timu kubwa. Kwa hiyo lazima umuheshimu na kikubwa ni kupambana.
Hapo unazungumzia Namungo. Mwakuta kina JKT.
Nazungumzia JKT. Sio Namungo, nazungumzia JKT.
Tunazungumza kina Kichuya au mwakuta kina Mzamiru, Ndem.
Ya kina Mzamiru, Ndemla, hao wote mabraza wetu ambao kule
Lakini kule pia si uliwakuta? Walikuwa kina Kagere.
kule unakuta kina Kagere, sawa, kuna Kagere unacheza naye namba tofauti.
Wow, unazungumzia namba.
Kagere ipo juu pale, nazungumzia namba.
Okay, sawa sawa. Okay, sawa, tutegemee nini sasa msimu huu? Tunafahamu upo kwa mkopo hapa JKT. Tutegemee nini pengine kile ambacho cha tofauti anakuja nacho Kalabaka?
Watu wategemee tu nani mambo mazuri kutoka kwa Kalabaka, kwa sababu mimi naona bado safari ndefu. Kwa hiyo kikubwa ni kupambana, kuonyesha kile ambacho unacho ili watu wakitambue. Kikubwa ni kucheza. Usipocheza watu hawakioni kile kitu ambacho unacho wewe, kumbe una kitu kikubwa. Kwa hiyo unatakiwa upambane, umuonyeshe mwalimu mazoezini, bwana mimi nina kitu hiki, bwana mwalimu mimi naweza kukusaidia.
Ulishai kuwaza siku moja kwamba I wish, najua ni ndoto ipo, lakini unatamani kwamba siku moja kwamba nikaitwa timu ya taifa? Kuna kitu ambacho huwa kinajijengea senior team.
Hiyo mimi naona kwa mchezaji yoyote ambaye anacheza ligi kuu anatamani. Unajua hiyo ni CV kubwa sana. Hata kama umecheza timu kubwa, lakini mtu akiangalia profile yako ile anaona, huyu yupo timu kubwa, kutoka timu kubwa kaenda fulani, lakini mbona hapa timu ya taifa hayupo. Kwa hiyo kwa kila mchezaji anatamani. Hata mimi natamani kwa sababu timu yangu bwana ya taifa. Natamani kuwepo kwenye timu ya taifa.
Hivi kuna ile kauli moja nasema kuitwa timu ya taifa, wanasemaga kwamba ni kama ni umezungumza kwamba ni profile unaingiza katika CV yako kwamba inakubeba, hata mtu akikuhitaji inakubeba. Kama we mchezaji ukishaitwa una feel nini, ama kuna kitu cha tofauti wewe unaenda ukienda kule unakipata, unafikiri hivyo?
Kwa sababu unakutana na mabraza ambao wapo kwa muda mrefu kwenye timu ya taifa. Kwa sababu ukifika pale lazima ukikutana nao lazima watakuelekeza, bwana mdogo wangu kuna moja mbili tatu, bwana unatakiwa ufanye hivi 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 hivi. Na hata wewe ambacho unacho unatakiwa ukionyeshe. Na pia kama unavyojua lazima kuna utofauti ambao utaonekana tu.
Kalabaka, mimi nikutakia kila la heri bwana. Uzungumza pia na mashabiki wale wa Zanzibar wanamsupport Kalabaka, wanamfuatilia, lakini pia mashabiki wako ambao wako nyuma yako, sio wa Zanzibar tu, sehemu mbalimbali.
Mimi ninachowaambia mashabiki zangu wanisapoti ambao wapo Zanzibar, Tanga, Dar es Salaam, Iringa, Mbeya, wote wanipe sapoti. Na nachotaka mimi pia wajae viwanjani, viwanja tofauti tofauti ambavyo vinachezeka ligi, ili wazidi kuwapa sapoti, na wanapoona wachezaji wengine wa mtaani wapi washike mkono. Umeona bwana, sasa hivi mpira ni upo mchezo wa wazi, kwa hiyo kila mtu anaona. Kwa hiyo ni hivyo tu.
Okay, sawa, mimi nikutakia kila la heri pia mwendelezo mzuri katika ligi ya NBC Soka Tanzania Bara.
Haina shida ndugu yangu, tupo pamoja.